Fanya na niendelee kukusisitiza tu wewe ambaye unatazama muda huu, bado una nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya familia hii ya Bi Rehema, ikiwa ni kuwasaidia katika chakula, lakini bado kuwasaidia katika zoezi zima la ujenzi ambalo inshallah tunatarajia kwa nguvu zenu na juhudi zenu zitafanikiwa.
Tuko tayari eh? Tuko tayari eh? Sheikh Omar, nimetembelewa na wageni leo kutoka katika tasnia ya filamu Tanzania.
Ndio.
Tunaye msanii mmoja maarufu sana anaitwa Chuchu Hans na dada yetu anaitwa Sandra.
Ndio.
Walivutiwa na kile tulichokifanya juzi tumekuja kuwatembelea.
Maneno kama yananiishia, lakini nachoshukuru kwamba kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku nyingine, kwa sababu leo ni siku yangu ya kuzaliwa.
Naam. Inshallah. Inshallah.
Napenda tu kushukuru kwa kunipokea kwa hicho ambacho nimejaliwa, na nawaahidi nitakuwa pamoja na nyie, sio leo tu, popote nitakapojaliwa, muda wowote, hata kesho, kesho kutwa.
Ndio. Basi inshallah Mungu atafanya pesa.
Kwa hiyo tupo pamoja, msijisikie upweke, mjione mna familia, mna ndugu wengine kama sisi.
Inshallah.
Mimi kuanzia sasa hivi nitakuwa ni ndugu yenu, kwa hiyo tutakuwa tu pamoja.
Jazakallah. Inshallah.
Chochote nitaacha mawasiliano yangu, chochote kile ambacho tunaweza kusaidiana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tutasaidiana.
Allah atuwafikishe
Inshallah Mungu atupe kheri.
Naona ni hayo tu.
Inshallah atakupatia taufiki kila lilikuwa zito Allah ataikunjua.
inshallah.
Amina.
Mwenyezi Mungu sauti yako ikifikia inshallah.
Ndio fundi wa kila jambo.
Amina.
Kwani nakosea wapi Sembele?
Angalia bati nyuma.
Anakupisha.
Na mara continue tu.
Mm?
Naangalia continue.
Jamani. Hapana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa na kwa siku ya mwenzetu Chuchu ambaye nimemsindikiza.
Ndio.
Mimi ni kama rafiki yangu, pia ni mwenzangu katika tasnia, tuko wote pamoja kwenye kazi. Kwa hivyo Mimi nimefurahi sana, pia nimefurahi kwamba tumeweza kuja kujumuika na nyinyi, kwa sababu si kila mtu ambaye anaweza kufanya kitu kama hichi cha kuja kujumuika na watu tofauti.
Ndio.
Mwingine amezoea afanye labda sherehe, alike watu, lakini kitu kama hichi ni kizuri sana, haswa sisi katika pia dini yetu inasisitiza tujaribu, yani kama una kitu share na wenzako ambao kidogo unaona unaweza ukashare nao.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nimefurahi pia kupafahamu kwanza hapa.
Inshallah. Ndio.
Hata mimi inshallah nafikiri wakati wangu ukifika, panapo uhai na majaliwa, tutakuwa pamoja inshallah.
Inshallah. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atatia kheri.
Mwenyezi Mungu atupe kheri na atupe afya njema na uzima. Ya.
Atatia kheri kila aliyokuwa zito Allah atakunjua.
Amina inshallah.
Mazuri na mazuri Mwenyezi Mungu atazidisha zaidi.
Amina.
Yalikuwa mazito na kwa seni Mwenyezi Mungu ataondosha inshallah.
Amina inshallah. Shukrani sana, tumefurahi sana.
Na sisi vile vile tumefurahi kukutana na ndugu zetu.
Mtuone sisi kama pia familia yenu.
Sawa sawa inshallah tuko pamoja na sisi tumefurahi.
Tuko pamoja sana. Amina.
Tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu akuwezesheni kila aliyokuwa la hali la heri.
Haya.
Mwenyezi Mungu akuwekeni salimu inshallah.
Amina inshallah. Amina. Shukrani sana.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mimi naitwa Ronzi, ni kijana wa Chuchu Hans, ila nimeongozana naye kumsupport kwa sababu hili jambo naliona ni muhimu, kwa sababu kukumbuka watu tofauti tofauti pia katika siku muhimu kama hii pia ni jambo muhimu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwao nimeamua kufuatana naye mradi tutimize hili jambo liweze kufanikiwa. Na pia mimi naweza kasema nawapenda sana na pia nashukuru kwa jinsi mlivyotupokea.
Ndio. Inshallah. Jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu afanye pesi. Kila ambaye alikuwa mazito na kwa seni Mwenyezi Mungu aepushe. Yawe mazuri na mazuri Mwenyezi Mungu akuzishini nuru inshallah.
Chuchu Hans leo amefanya ziara ya kutembelea kwa Bi Rehema, na tungependa kujua labda ni kitu gani ambacho kimekuhamasisha mpaka ukafunga safari kuja mpaka kwa Bi Rehema na familia yake.
Siku zote huwa naendaga mahospitali kwenye premature, kwa watoto yatima, lakini nilikutanaga na hii clip
Mm.
ikaniingia naweza nikasema. Kwa hiyo nikasema sio mbaya siku yangu kama leo, siku yangu ya kusherehekea, siku yangu ya kuzaliwa, sio mbaya nikasherehekea na watu kama hawa ambao wanatuhitaji, watu kama sisi.
Mm.
Kwa hiyo si, yani sio mimi tu, kwa hiyo ningeomba hata na wengine pia waje, kwa sababu mimi niliona, lakini nilikuwa sijawahi kuja kufanya, sababu nifanye research alafu nije.
Mm.
Niliona tu nikagesa, lakini nimekuja nimeona bado wana uhitaji zaidi zaidi, wana uhitaji mwingi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naomba tu mtu ambaye ana chochote kile, hahitaji hata vitu vikubwa sana, vitu tu vya kawaida vidogo vidogo. Kwa hiyo chochote kile mtu alete, kwa sababu tusaidie, tutoe, tukumbuke, tuwakumbuke na wenzetu.
Mm. Hali ya makazi ya Bi Rehema umeionaje, tukizungumzia nyumba yake kwa ujumla na mazingira yote, wewe kama mguswa katika hili?
Kiukweli nashindwa kuongea sana kwa sababu mimi huwa na roho ndogo sana, nitaongea hapa machozi yatatoka, lakini sijui nisemeje, sijui niongeleeje, lakini yote nahisi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu kila Mungu anampa kila mja wake, kila Mungu anampangia mtu maisha yake. Kwa hiyo ni hivyo, kiukweli inaumiza ikiwa kama wewe unalala sehemu nzuri kabisa, ina AC na nini, unaona mwenzako analala kwenye sehemu ambayo kama hii, inaumiza. Ikiwa kama binadamu wa kawaida, ya unajisikia vibaya. Pia naomba kitu kimoja, au bibi hapa na wale wazee wamesema kwamba wanahitaji hata chumba kimoja tu, kutokana na mazingira wanaoishi ni ya shida sana. Kwa hiyo pia ningeomba watu tuweze tuchangishane, tuweze kumwekea hata hicho chumba kimoja ili aweze kupata sehemu ya kujistiri. Kwa hiyo naomba kwa mtu yoyote ambaye anahitaji anaweza pia kaniona, namba zangu zipo au ni 0715 666 333. Kwa hiyo anaweza akanipigia, mimi nitakutanisha na wahusika. Nitashukuru sana Nitashukuru sana tukiweza kujitahidi tukamjengea hata chumba kimoja.
Chuchu, ungetuambia tu kwamba wewe katika hili zoezi la ujenzi unaweza ukaanza labda na mifuko 10, 20, 5, 2 ili na sisi wengine tuweze kukusapoti wanaotazama.
Mimi sipendagi kusema, lakini mimi mwenyewe nitaweka mkono wangu. Kwa hiyo naomba tu na support tuweze kwa sababu kama mimi hata nikisema nitajenga chumba kimoja na mahitaji kimoja, kwa hiyo hata tukiwatolea vile, kwa sababu nafasi ile eneo zuri ni la kwao na wana hati kabisa.
Okay.
Kwa hiyo chochote mtu ajaliwacho hata nani, mimi nitaanza na kitakachopelea tutaongezea inshallah.
Asante sana.
Haya.
Sandra, ungetuambia tu ni kitu gani ambacho umejifunza kupitia safari hii na siku hii nzuri ya kuzaliwa kwa dada yetu Chuchu Hans na tukio alilofanya siku ya leo.
Kwanza nampongeza Chuchu kwa kutimiza miaka yake kadhaa siku ya leo. Namwambia happy birthday to her. Nampenda sana, ni rafiki yangu pia ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo nimekuja kumsindikiza, lakini nimejifunza kitu kikubwa sana kwa sababu sisi wasanii wengi mara nyingi tunafanya sherehe kubwa, labda tunaalika watu kuja kula na kunywa na vitu kama hivyo, lakini kwa kitu kama hichi ni kitu kizuri, na naomba wenzetu pia wengine waige mfano huu, kwa sababu unapo share siku yako ya kuzaliwa kuja kutoa sadaka yako kwa watu ambao wanahitaji ni kitu kizuri sana, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu anakuzidishia riziki na umri pia, kwa jinsi mimi ninavyojua katika mafunzo yetu katika dini inavyotuambia, chochote unachoshare na wenzio ambao katika hali ambayo iko tofauti na yako, Mwenyezi Mungu anakuongezea baraka, umri na riziki pia zaidi. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba hata mimi pia nimependa sana, na inshallah Mungu atakaponipa uhai, nitakapofika birthday yangu nyingine na mimi nitakuja kushare nao pia. Kwa hiyo nampongeza Chuchu kwa hicho alichokifanya, japokuwa ni kidogo lakini ni kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na nini wito wako kwa jamii kutokana na mazingira ambayo umeyaona kwa familia ya Bi Rehema, tukianzia makazi yake na maisha yake kwa ujumla? Wito wako kwa watu ambao wanakutazama muda huu?
Wito wangu mimi ningeomba jamii kwa ujumla, iwe ni jamii, serikali, watu tofauti. Sisi ni wanadamu tunaishi, kila mmoja yuko tofauti kutokana na uwezo alionao, hatulingani. Kwa hiyo tunapoona wenzetu wako tofauti na sisi, basi kama tuna chochote tuweze kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Sio lazima umsaidie kikubwa sana, hata chochote ulichonacho, aidha ni nguo, chakula, chochote unamsaidia mwenzio, kwa sababu ndio tumeelezwa hivyo hata kwenye vitabu vyetu vya dini. Tusaidiane pale kutokana na kadri ya uwezo tulionao. Kwa hiyo si kwamba lazima uwe nacho kikubwa sana, uwe tajiri mkubwa, kutoa ni moyo. Kwa hiyo unachojaliwa unashare na mwenzio. Ya, mimi nipenda kuambia hivyo jamii ama serikali kwa ujumla ambao wanaweza kuja kusaidia pia, si vibaya kuja kuwaona na kuwapa chochote utakachojaliwa.
Kushukuru sana.
Asante.
Wewe sasa ujitambulishe, afu utatuambia tumejifunza nini kutokana na tukio hili, sawa?
Okay. Sawa. Yeah, kwa jina kwa jina naitwa Rons, ni msanii wa Chuchu Hans. Leo ni birthday ya bosi, ko tumekuja maeneo ya huku Mtoni kuja kutoa sadaka kidogo pamoja na kupata dua. Lakini kwa mimi kama msanii wake kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza, kwa sababu katika mtu kukusimamia sio kukusimamia tu na kukufikisha sehemu, ila kuna vitu vingi unakuwa unajifunza. Kwa hiyo hili pia ni funzo kwangu kwamba tuwakumbuke watu tofauti tofauti na pia tuwe na moyo ule wa kutoa, kwa sababu kutoa sio utajiri. Kwa hiyo nimejifunza hivyo pia, na naamini hata siku moja na mimi nitakuja na mimi nitatoa misaada, yani kidogo nitachokuwa nacho. Kwa ni hivyo nimejifunza hicho. Yeah, asante.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa BABDEO MILADU Online TV, ilikuwa ni ziara ya pili kwa Bi Rehema ambapo tulikuja awali na kuomba sapoti ya watu kuja kushiriki naye Bi Rehema kwa namna moja ama nyingine. Tukumbuke tu licha ya kuwa Bi Rehema anahitaji chakula, mavazi, lakini pia makazi kama tulivyoona, nyumba yake ni ya bati, nje ndani, jua la kwake, joto, mvua, yote inamwishia ndani. Hebu endelea kuguswa na uwasiliane nasi moja kwa moja kwa namba hizi hapa chini ili tuweze kuendelea kufanya ziara kwa huyu Bi Rehema na kuhakikisha tunatimiza ile azma. Maneno mazuri ambayo tunajifunza kupitia vitabu vyetu vya dini, unasema waman ya'mal mithqala dharratin Khairan yara, hata ukifanya jambo jema dogo mithili ya punje ya mchele, basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utalikuta kwa ukubwa wake. Tuendelee kuhamasika, guswa na kile ulichonacho. Na kikumbushe tu pia bado tuna ile ziara yetu ya kwenda kule mkoani Pwani kule Rufiji kwa Sheikh Omar kuhakikisha tunasimamia ile zoezi la madrasa na mambo yote yakae vizuri. Mimi naitwa Fadhil Masanza, nyuma ya kamera Slom Saif, wa ila liqa.